Jean Pierre Adam ni mwanasoka wa zamani wa klabu ya Nice na Paris Saint-Germain za Ufaransa. Alizaliwa mwaka 1948 Dakar, Senegal, wakati huo ikijulikana kama French West Africa, ambao ni mjumuisho wa nchi zilizokuwa makoloni ya Ufaransa ambazo zilikuwa ni Mauritania, Senegal, French Sudan ambayo kwa sasa inajulikana kama Mali, Guinea, Ivory Coast, Upper Volta ambayo inajulikana kama Ivory Coast kwa sasa, Dahomey ambayo inajulikana kama Benini. Jean Pierre alikuwa mwanasoka mahiri kiasi cha kupata nafasi ya kucheza timu ya taifa ya Ufaransa. Ikumbukwe kuwa zamani ilikuwa ni rahisi nchi yako ikiwa koloni la Ufaransa, basi baadhi yao walikuwa wanapata uraia wa Ufaransa kirahisi. Hadi leo hii Ufaransa ni miongoni mwa mataifa ya Ulaya yaliyosheheni raia wengi wenye asili ya watu weusi, yaani Afrika. Machi 17 mwaka 1982 ulikuwa ni mwaka uliobadili mfumo mzima wa maisha ya Jean Pierre Adam, na hapo ndio ilikuwa mwisho wa soka lake baada ya kuumia goti na kulazimika kufanyiwa matibabu kwa njia ya upasuaji, wakati ambao alikuwa ana umri wa miaka 34. Kabla ya kuanza kufanyiwa upasuaji, timu ya madaktari ilifanya makosa na kuzidisha dawa ya usingizi na kumfanya kuwa katika koma hadi leo hii hajawahi kuamka. Kwa kosa hilo, madaktari hao walisimamishwa kazi mwezi mmoja na kupigwa faini ya dola 815, yaani ni sawa na shilingi milioni 2 na kitu za sasa. Kwa miaka 38 Jean Pierre Adam hajawahi kuamka tena akiwa na umri wa miaka 72 sasa. Mtu shujaa zaidi na anayetazamwa na kupongezwa zaidi ni mkewe Bi Benedetta Adams aliyefunga naye ndoa Aprili mwaka 1969, ambaye amekuwa akimwangalia na kumuuguza kwa miaka yote hiyo ndani ya nyumba yao, akiwa anapika na kumsafisha na wakati mwingine humtoa na kumpeleka kwenye sofa. Jean yuko hai na anapumua pasipo msaada wa kifaa chochote. Mkewe Bi Benedetta anaamini iko siku ataamka na kuanza kuongea tena. Ombi lake kubwa hatamani kuona akianza kufa yeye kabla ya Jean, kwa hofu ni kuwa ni nani atamsaidia. Wengi wanampongeza mwanamke huyo na kusema Jean Pierre kweli ya kukosea kumwoa mwanamke huyo ambaye alizaa naye watoto wawili wa kiume, Laurent aliyezaliwa mwaka 1969 na Frederick aliyezaliwa mwaka 1976. Katika maisha ya Jean Pierre Adam na Bi Benedetta Adam waliishi akiwa sawa kwa miaka 13 tu. Baada ya hapo akapata mitihani mikubwa ambayo licha ya hivyo Bi Benedetta hajamwacha mpaka leo hii, na wengi wanamtazama kama mwanamke shujaa na mwenye moyo wa kipekee. Unadhani kwa wanawake wa sasa wana uwezo wa kuvumilia kuishi na mwanaume kwa miaka 38 akiwa yuko kitandani hajitambui, yupo katika koma? Mungu amtie nguvu Bi Benedetta, lakini pia Mungu amtie nguvu Jean Pierre Adam. Iko siku ataongea madamu yuko hai.